Sasa nimekuamsha asubuhi na kukuleta hapa kwa sababu maisha yetu sisi ni ya mapigano sana.
Mm.
Sasa agano lake linaenda kwa utulivu mno. Sasa nikaona leo nikulete mara hapa na nikukabidhi kile unachostahili kiwe cha kwako ambacho ndicho cha kwangu mimi. Na kivua kutoka kwangu na kiweka kutoka kwako.
Mm.
Na hichi ni marufuku kuuza, marufuku kukopea. Hii ni ya kwako wewe. Ukiona haitoshi kuwa shamba, basi hapa utafute hela ujenge nyumba. Umeona pale kuanzia kwenye ule msamvu ule kwanza.
Eh.
Ule msamvu ule pale kuna kinjia kimekona, lakini umeona mchungwa ile.
Eh.
Ile michungwa imeenda imezunguka mpaka kwenye kufika mnazi ule.
Mm. Ndio.
Ile minazi kule unaiona mingapi?
Moja, mbili na ule tatu.
Sasa ule mnazi umeenda mpaka kwenye mchikichi ule.
Mm.
Ule mchikichi ule unauona pale kuna barabara. Yaani barabara kubwa kabisa kama hii ambayo sasa ndio imetenganisha kati ya huku kwako na kule kwa watu.
Kama. Mm.
Kwa hiyo ile barabara imeenda mpaka mwisho, barabara ile imetokea pale. Umeona ile barabara ile iliunganishwa pale.
Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo maana yake hili ni shamba lako. Na unavyoona hapa kulima kwa kupanda miogo hii mpaka kufikia hatua hii yote.
Mm. Mm.
Hapa nimelima mimi.
Hapa.
Nimelima mimi, nimepandisha mimi, nikasema nisikupe poli, nikupe shamba linaloonekana. Sasa wewe,
Yaani umelima kabisa na jembe.
yani popote itakavyokuwa nimelima, lakini jua nimelima mimi na nimepanda mimi.
Mm.
Umeona?
Eh.
Nimekuwekea midizi kwa kupima maarifa yako. Kwa sababu midizi ni chakula unaweza kuitumia katika mikoko mitatu. Unaweza ukaitumia kabla haijaiva na unaweza ukaitumia zikiwa zimeiva. Kwa hiyo nimeweka kwa mfano. Nimekuwekea chakula kigumu, miogo hii.
Miogo hiyo.
Hii miogo ni chakula kigumu ambacho ikikaa hapa ikimea kwa utulivu na kukua, maana una uwezo wa kusongesha maisha yako kwa kupitia miogo. Ukiamua utapika futari, ukiamua utapita mapande, ukiamua utapika miogo ya kuchemsha. Sijui unanielewa?
Sasa baba, nikuulize kitu kimoja. Yaani umesema hii unanipa mimi.
Hapo kwako sio nakupa wewe.
Ah,
Yaani hapo kwako toka mimi napanda nalima nasema hapa pajose. Kwa hiyo ushafika wakati sasa wa kukukabidhi mwenyewe ujue unaendeshaje. Lakini hapa marufuku kuuza, marufuku kukopea.
yaani hapa mimi napafanyia nini?
Au hujanielewa?
Mimi sijakuelewa kwa sababu tu ukiangalia baba, mi siwezi kusema eti nakuja naanza kushika jembe nalima. Yaani kwa jinsi tu mimi nilivyo na status yangu, wewe mwenyewe unajua mtaani mimi watu wananiita J Smart WAKUSMARTA, mtu wa kupoa. Unajua? Wewe peke yako ndo unaniita Jose. Sasa eti leo watu waje wagundue eti mimi namiliki eti sijui bustani na kwa nauza sijui mboga mboga. Hapa mimi kwa mfano nitapafanyia nini? Mimi nilijua labda utakuja unanikabidhi duka hivi la nguo, unajua ile kinyamwezi kabisa, mtu nimepoa kwenye duka fulani la nguo au nimekuwa manager kwenye kampuni fulani hivi. Sasa kweli baba kabisa unakuja unanikabidhi mimi shamba. Yaani shamba mimi nalifanyia nini? Kwa mfano hii miogo kweli mimi yani jinsi nilivyo hivi kweli mimi niuze miogo? Au hii miogo mimi naifanyia nini? Mimi hata kula miogo siwezi nikala kihivyo. Sababu zile zilikuwa way back enzi za shule nini ndo mtu unakula kasava vitu kama hivyo. Lakini kwenye swala zima la kusema eti afu unaniambia nisiuze wala nisipange, mi siwezi kuishi sehemu kama hii. Kusema eti naendesha hapa mradi au nini? Tena mradi wenyewe wa miogo na yaani kiufupi mambo ya kulima lima sio vitu vyangu dadi. Sio vitu vyangu kabisa. Yaani weka kuna sehemu unajua kuna duka, kuna nini. Tufanye mambo kama hayo. Au hapa tupauze. Afu hela ya hapa mimi naingia zangu Sinza pale. Kuna wanangu kibao pale. Unajua nikienda pale wale wananitafutia nini? Wananitafutia frame. Kutafuta frame nikimcheki Shomi anajua sehemu na kidubwayo za kupata nguo kali. Nachukua nguo natia pale nini ile kinyamwezi. Sasa unaniambia nisiuze kweli sehemu kama hii, mimi hapa napafanyia nini dada? Mimi niwe mkulima? Haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo kabisa. Hapo unakuwa unanikosea. Yaani wewe cha kusema hapa labda tufanye mambo mengine.
Sasa umeongea sana, yapo maneno yamenisikitisha kabisa. Wajua ikifika hatua kama unaamini una binadamu Mungu amekuletea, lakini anaongea kama mtu alishakufa.
Kivipi?
Manake mimi hapa inatakiwa niishi kimsiba kabisa. Yaani.
Niishi kimsiba. Unajua wewe kwa nini uliniuliza mimi baba hapa umelipa mwenyewe? Wewe unadhani kwa nini uliniuliza?
Mimi nimeshangaa tu kwamba yani nakuaje
Kwa hiyo maana yake nilitumia utu nafasi yangu kwako. Ndio maana nikakwambia usitaki kujua nimelima namna gani. Wewe kwangu mimi unapoishi jembe lipo.
mimi sijafuatilia mambo kama hayo.
Ipo siku nimetoka kwangu nimekwambia mimi naenda kulima hivi.
Ah.
Lakini imefika kipindi unadharau. Yaani unanidharau maarifa yangu mimi, unanidharau upendo wangu, unadharau malezi yangu. Yaani kwenye kudharau malezi yangu ndipo panaponipa hasira kubwa kabisa. Unajua hapa wakati tunaongea kuna wakati nilikuwa natamani nikushike pap, nikunyonge kabisa.
Ah, kwanza.
Wallahi, yani nakwambia ukweli nilikuwa natamani nikunyonge hapa wakati tunaongea. Lakini nikaona kwanza nikuache afu pointi yako itakuwaje. Mimi dhamira ya kupanunua hapa, kupatunza hapa na mpaka leo kuona kama vile unafaa sasa nikukabidhi, ni kwa sababu ndio ilikuwa dhamira yangu. Nimekupa ulisi unaoendelea. Kwa hiyo maana yake una uwezo wa kukaa hapa ukawapa watu fedha wakalima. Si umesema wewe sijui nini, sijui nguo, sijui nini eh? Eh? Sasa tafuta hela, jenga kibanda chako pale kati, mwambie mtu akae hapa awe anapatunza, atalima. Umenielewa? Jukumu lako linakuwa ni vitu vidogo vidogo tu. Mimi nataka mbolea kama miogo uli, eh? Si unakulaga mchicha? Kwani hapa ukilima mchicha hautokei? Ukilima spinach haikui hapa, eh? Chagua wewe unachokiona unakiweza. Hii ilikuwa ni akili yangu mimi, na mimi nimekuonyesha fumbo la uwazi.
Mi siwezi kulima baba, mi nalima vipi? Ah, mi siwezi kulima. Yaani hata kama namweka mtu eti we, we bosi, bosi wa nini? Bosi wa shambani. Mimi naweza nikaa bosi wa mashambani. Ah, mi siwezi.
Kwa hiyo hapa maana yako kubwa unaoniambia ni ipi sasa? Yaani ili shamba wewe haulitaki, hapa hapakufai au?
Tuuze hapa, tuuze
Sasa mimi hapa kama nitaendelea kukuona wewe una ugogoloshi wa fikra na mawazo yako wala hayajengeki kimisingi madhubuti, basi manake na mimi pia nitakutoa kwenye reli. Hapa ndio maana nimekwambia hata wewe hapa hapauzwi, sio pa kuuza hapa wala sio pa kukopea. Nimekuwekea misingi hii kwa ajili ya kukuendeleza. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Hapa endelea kupaona kama sehemu sipopajua, nitajua mimi akae nani, aishi vipi, afanye. Wewe uliozoea kukaa kwenye maduka ya Sinza sasa nenda kakae kwenye maduka ya watu ili upate muongozo wa kuonyeshwa. Lakini mimi nikwambie, huko unaposema watu wanokaa, huko ndo watu wengi wanabadilishwa jinsia. Wewe uwe mtoto wa kiume, mimi nakwambia mirasi yako ni hii, unaniambia mambo ya kijinga jinga. Nenda kakae huko huko, lakini nakwambia ukweli, huko watu wanabadilishwa jinsia.
baba. Kuoni we bwana shamba.
Feti nimesikia unaitwa.